Sasa hapa wanakutana tena Maji Coast, watoto wa mjini ya Bagamoyo hawa wanakwenda kucheza na timu ngeni kabisa ya Bagamoyo Sugar, ikiwa ni msimu wao wa kwanza kabisa wao wanashiriki kwenye Kilonga Cup. Wao kwa mara ya kwanza wanashiriki wakiwa naona wanaletwa uwanjani pale na kamisa wa mchezo Mzee Abdalla Zungo, na hii ni hatua ya robo fainali, moja kati ya michuano mikubwa inayoshirikisha timu mbalimbali za mtaani katika mkoa huu wa Pwani. Huyu anatoka Kibaha pamoja na Lea Petro, wakati msaidizi nambari 2 free kick, pigwa mpira mrefu ndani kwa lango la timu ya Bagamoyo, anagonga kichwa mpira ule namba ambao anakwenda nje, poteza na yeye vile vile kwa Hussein Seseme ameitupukiza kwenye njia, nafasi ile ya mtu Mwamvuli anaukataa, hataki umsaidie bado. Mairi ndani ya boksi, Mairi Omari anawekwa chini, mwamuzi anasema hapana, nyanyuka, ndolewa mpira ule. Mairi Omari akautuliza, akawekewa, akaingia ndani ya boksi. Mwalimu akasema, mwamuzi akasema pale hapana, haiwezekani kuwa foul, kwamba amedanganya. Faume atafuta nafasi ile ya kupiga shuti la chini ndani kule, kwenda nje, kwa ndani huko, lakini anakaa uzuri. Moja kati ya nafasi adhimu ambayo alipata Maji Coast ni hii hapa ya Mwarami Kaburu, cross maridadi kabisa ya Mahiri Omari, kashindwa kuitumia vyema vijana wa Maji Coast, watoto wa mjini hapa Bagamoyo. Nafasi nyingine ambayo alitaka kufunga, mambo akamwendea vigumu. Haya, shughuli ndio imeanza kunoga huku tena, shughuli imeanza kunoga, unasubiriwa, aitumbukiza ndani kule, gonga kichwa kule, mpira kwenda nje, piga kichwa kule, Mwinyi Ali yule bila shaka, lakini mpira umekwenda nje, ni goal kick. Shabiki hapa anaingia na televisheni yake mwenyewe anaitazama. Kuna Popa na Popo na wako timu moja. Salum Popo amejichanganya, ukuta wote ni wakina Popo au wote ni wakina Popa. Salum Popo anaingiza chini chini, nafasi ile kwa Maji Coast. Foul. Edi Cavani ule aliingia. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zikimalizika kwa filimbi. Wakati huu ni vijana wa Bagamoyo ndo wanaanzisha kabumbu lile kwa ajili ya dakika nyingine tena 45 za kipindi cha pili ili kuona nani anaenda kwenye hatua ya nusu finali. Kumbuka leo lazima apatikane mshindi. Piga mpira mrefu ndani huku, ndani ya boksi lile, piga shuti lile, cheza goalkeeper anakamata. Alex Maji aliamua kujinyosha ile, kijana Jackson Kahogo. Mairi anazungusha ndani kule, goal kick. Kona amefinya maridadi ile Freddy Robert pembeni kule, akaitumbukiza ndani, lakini imegoma na ambao amecheza foul Edward John. Free kick kwa kipata Bagamoyo Sugar, Bagamoyo Sugar. Dakika 82. Hapana, kadi ya njano iko mkononi Edward John bila shaka. Kadi nyekundu, kadi nyekundu kwa Edward John, akamkanyaga ile, wakamkumbusha bwana huyu tayari alikuwa na kadi pia ya njano, kwa hiyo ikawa Ni second yellow, hauwezi kucheza na kadi mbili za njano. Maelekezo yakiendelea kutoka, moja kati ya kosa kosa za hapa na pale. Morami Kaburuyu cheza watu na wanakataliwa pale, vijana wa Bagamoyo Sugar wanashambuliwa wao sasa. Muda wote kabumbu litakuwa linamalizika. Naam, ngoma imemalizika hii dakika 90. Sio Bagamoyo Sugar wala sio vijana wa Maji Coast. Kwa hiyo ngoma inakwenda kwenye penalty. Freddy Robert beki wa kulia Bagamoyo Sugar. Freddy anakosa. Bagamoyo Sugar sasa wamepiga penalty zao 4, wamekosa 2, wamepata 2. Maji Coast wamepiga 3, wamepata zote. Wakipata hii ya 4 mechi imeisha. Haitaisubiri tena zile 5-5 kwa sababu watakuwa na 4, hawa wana 2 na bado penalty moja moja. Chupu chupu iende, nguzo nayo ikakaba. Haya, nani anaibuka shujaa huyo? Tumuone wa Maji Coast, Pascal Pasco Wajina, tuone limo kama mie. Pasco wanakwenda hatua ya nusu fainali. Maji Coast, Maji Coast wanakwenda nusu fainali baada ya kupata mikwaju 4 dhidi ya 2. Ile mmoja mmoja kila mtu ataenda kumalizia kwake, lakini hii minne tu imetosha, akihitajika kupiga yote mitano. Kwanza kuingia nusu fainali Maji Coast ikiwa ni rekodi kwao. Misimu kadhaa wamekuwa wakipambana sana na walikuwa wakishia robo, hatimaye ile robo robo ile wameikataa na sasa wamekwenda nusu fainali.